Mtazamaji wa HOTMIX, sasa ni katika mjadala wa michezo. Karibu sana katika siku nzuri kabisa ya Ijumaa, ikiwa ni Eid el-Haji kwa Waislamu duniani kote, lakini sisi tupo hapa na wewe kukupa zile burudani za michezo na kukuambia kile ambacho kipo katika mjadala wa michezo wa hii leo. Naitwa Juma Idi, nitakuwa na mwenzangu Tigana Lukinja Ticha ambaye yupo hapa katika kuzungumzia masaa mazima ya mjadala wa michezo, na kubwa ambayo tutakwenda kuangazia ni kuhusiana na mchezo wa fainali ya Sprite BBall Kings kwa mwaka 2017, game ya tano kesho katika viwanja vya Don Bosco Oyster Bay jijini Dar es Salaam Tanzania, ambapo TMT pamoja na Mchenga BBall Stars kesho nani ataondoka na kitita cha shilingi milioni 10 za Kitanzania, ama mshindi wa pili atapatikana pia na mchezaji bora MVP katika fainali hiyo ya mpira wa kikapu, ambapo yenyewe imekuja na mageuzi katika kuleta heshima ya mchezo wa mpira wa kikapu. Tangazia pia mengi sana kuhusiana na usajili barani Ulaya, halikadhalika pia hapa nyumbani kesho Stars ikicheza na Botswana katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki. Basi tu nikwambie, kama ushawahi kusikia tatu mzuka ni kitu gani, ni rahisi sana kujua ni mchezo wa kubahatisha kama vile unapochakata fedha na kuiongezea na kuwa maradufu, ndio kitu ambacho kinafanyika hivyo. Kwa kutumia namba zako tatu za bahati unaweza ukacheza tatu mzuka kila saa, unacheza kila saa, unashinda kila saa hadi milioni 6. Lakini pia cha kufanya ni kwamba kama unatumia Airtel Money utabonyeza namba 5, utachagua lipia bili, lakini pia katika upande wa Tigo Pesa utabonyeza namba 4 na utaambiwa lipia bili. Halikadhalika katika upande wa M-Pesa utabonyeza namba 4 utaambiwa lipa kwa M-Pesa. Baada hapo utaweka namba za kampuni ambazo ni 555111, kisha utaweka kumbukumbu namba zako za malipo ama kumbukumbu namba yako ya malipo, ndipo utakapoweka namba zako tatu za bahati, iwe tarehe yako ya kuzaliwa ama siku ambayo umefunga ndoa, kitu ambacho unakikumbuka ndio namba zako tatu za bahati. Kisha baada hapo utaweka jina la kampuni ambapo kifupi cha East Africa Television utaweka EATV. Kama namba yako ya bahati ni 1 2 3 utaweka EATV, kisha utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Baada hapo utasubiri uweze kutisha, lakini pia kadri unapocheza utaingia katika draw ya wiki ambapo kwa wiki hii ni milioni 30 kama vile alizoshinda Tausi Mashomba wiki iliyopita, ameweza kuitwa sasa milionea mpya hapa Dar es Salaam. Tuanze na mjadala wa michezo. Tigana, katika mchezo uliopita tumeshuhudia Mchenga akikubali sasa kufanya game inakuwa sawa. TMT ametoka nyuma, ameweza kusawazisha, imekuwa 2-2. Watu wajua biashara itaisha katika mechi ya 4, lakini katika kipindi cha wiki iliyopita kama vile utoa utabiri fulani kwamba Mchenga anaweza akapeleka game katika mchezo wa 5. Uligundua kuna makosa gani ambapo TMT Mchenga wameweza kuyafanya TMT wakaweza kurudi na kusawazisha game? Kesho tutashuhudia game ya 5.
Ya, kwanza nilikuwa ninaamini kwamba tunasema first five, wachezaji watano wanaoorodheshwa kwenye starting lineup, kwenye wale wa kuanza kwenye mchezo always wanakuwa wale wale. Sasa maana yake ni kwamba una uwezo wa kusoma makosa ya Juma Idi ukaamua kuyafanyia kazi. Kwa hiyo naliamini technical bench kwa upande wa TMT, naamini halikadhalika technical bench kwa maana bench la ufundi kwa upande wa Mchenga. Kwa hiyo wenyewe wanasema Waswahili kwamba ugeni wakati wa kwenda sio ugeni wakati wa kurudi. Kwa hiyo game 1 unaona kwamba TMT aliweza kupoteza, ambapo aliporejea kwenye game 2 aliweza kuichukua game kutoka kwa Mchenga. Wakaenda game 3 ambapo Mchenga aliweza kushinda. Walipokuwa wanarudi game 4 nikawa naamini kabisa kwamba TMT amejifunza anakosea wapi, ana mapungufu katika maeneo yapi, ili afanye mbinu zipi aweze kuichukua game. Na kweli kama ninavyosema aliweza kufanikiwa kuichukua game kwa pointi 80 dhidi ya 79. Sasa hapa unaona kwamba pointi walizoachana ni moja tu. Na hii inatoa tafsiri kwamba ni game ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa. The same applying tutakaoiona kesho Mwenyezi Mungu akipenda, tutaona game yenye ushindani wa hali ya juu sana. Kwa maana moja au nyingine timu zile hazijaachana mbali katika uwezo, zimebalance, tunaweza tukasema hivyo.
Na ukiangalia wale wachezaji ambao tunaweza kusema kwamba waliangusha kidogo Mchenga, yani kama vile wamezidiwa fulani, ingawa pointi tunaona kabisa ni pointi moja. Wengi wanamzungumzia nahodha Amudi, lakini pia kuna wachezaji wengine waandamizi ambao wapo nyuma yake. Unaangalia katika ule mchezo kitu gani ambacho alipotea?
Ya, kama ambavyo umesema, Mudi katika toka michuano inaanza toka siku ya kwanza alikuwa na performance kubwa sana. Labda nikuambia katika pambano hili la game 4, Mudi aliweza kuscore pointi 37 na aliweza kuscore point 17 tu, kitu ambacho sio average yake, sio wastani wake kwa game. Amekuwa akipambana zaidi katika kuscore pointi nyingi, lakini pia amekuwa akiassist kwa maana kupasia wenzie waweze kufanya vyema, lakini ikiwemo pia kucheza rebounds. Kwa hiyo unaona kwamba katika game 4 aliundergo flop, aliporomoka yeye binafsi akaweza kuscore point 17 tu, kitu ambacho kimefanya sasa upande wa pili wanufaike na kutokuwa kwenye kiwango bora ambacho siku zote amekuwa na kiwango bora sana. Na hata ukiangalia katika siku hiyo alicheza dakika 34, alifikisha pointi ambazo hazikuvuka 20, lakini ukimrejea yeye mwenyewe huku nyuma unaona kwamba pointi zake ni nyingi sana katika kila pambano katika kila game anaocheza. Kinyume chake sasa upande wa TMT walikuwa na mtu kama Eric Lugora, yeye aliweza kutengeneza pointi 24 na ndio alioongoza katika watu wote walioorodheshwa katika mchezo aliopata nafasi ya kucheza, akitengeneza pointi 24 katika dakika 39 alizoweza kucheza. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa ubora wa kwake Eric na ubora wa Mudi, Mudi ali undergo performance low, alishuka chini ya kiwango chake kikaigharimu timu nzima, kwa sababu mtu ambaye amekuwa akicheza kama partner wake vyema kabisa Rehabula Munyangi, yeye aliweza kwenda kwenye 23, Mudi akaenda kwenye 17. Sasa ukijumuisha hawa wawili wanaocheza muda mwingi 17 ukajumuisha 23, unaona walicontribute pointi 40. Ukiacha sasa upande wa pili unamwona mtu kama Otto aliingia akacheza kota mbili tu akatengeneza pointi 22, wakati ambapo Eric Rugora alitengeneza pointi 24. Kwa hiyo unaona hawa wawili wakijumuisha wanakwenda kwenye 48, wakati hawa wawili wakijumuisha wanakwenda kwenye 40, na pointi waliokuja kuachana ilikuja kuwa moja.
Na basi mtazamaji, tupate kuhusiana na maandalizi ya timu zote mbili kuelekea katika mchezo huu wa kesho ambao utapigwa kuanzia saa 9 alasiri pale katika uwanja katika viwanja vya Don Bosco Oysterbay kuanzia saa 9 alasiri. Kikubwa zaidi kuna tambo zimeweza kutolewa ambapo Josephat Peter, huyu ni point guard wa upande wa timu ya Mchenga BBall Stars, anasema kwamba kesho hakuna kuangalia kilichopita bali ni kuhakikisha kwamba wanaondoka na milioni 10. Huyu hapa Josephat Peter.
Naitwa Josephat Peter, natoka timu ya Mchenga, na hapo kesho ndio tunapoenda kucheza hiyo game ya finali. Kila mchezaji katika timu yetu naamini kajiandaa vizuri, tumefanya mazoezi kwa pamoja. Naamini hiyo game inayokuja tunashinda. Naambia mashabiki wangu wasiwe na wasiwasi katika game inayokuja, kwa sababu tumeandaa na maandalizi mazuri, tumekaa pamoja. Hatutawafanyia tena makosa kama yaliyotokea mara ya kwanza. Training nyingi sana nimefanya. Kwa hiyo hapo kesho Mohamed Yusuf akitoka sabu nitaonyesha kama sio Mohamed Yusuf yule yule, nitacheza zaidi ya Mohamed Yusuf. Mashabiki zangu ninavyowaambia wasio na wasiwasi. Hapo kesho naomba tumjitokeze mashabiki wengi waje kuangalia mpambano wa TMT na Mchenga BBall Star. Tunavyochukua ubingwa, hatuna wasiwasi.
Huyo ni Josephat Peter kutoka Mchenga BBall Stars akisema mashabiki wajitokeze kwa wingi kwamba kesho wanaweka mambo sawa. Lakini kwa upande wa TMT wao pia kwa kupitia mchezaji anayecheza nafasi hiyo hiyo kama Peter ya point guard, huyu ni Rafael Msofe, amesema kwamba hata wao wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanatoa ndoo ya Sprite BBall Kings.
Tunakaribisha mashabiki wetu wote watunge kesho siku ya Jumamosi viwanja vya Don Bosco, waje kushuhudia tukimaliza kazi na huyu Mchenga. Usisubiri kuhadisiwa, hii uje kushuhudia mwenyewe. TMT tumejipanga, tunaenda kumuondoa Mchenga. Mazoezi tumefanya sana na sasa hizi yani kilichobaki sasa hizi ni kumaliza kazi, hamna kingine. TMT bwana, washabiki wetu wanasema tunapenda kufanya vitu the hard way, na ndio filosofia yetu siku zote. Yale makosa madogo madogo kwa kweli tumeyarekebisha, tumeongelea hii wiki yote na tunatarajia yasijitokeze katika hii game ya mwisho. Kwa kweli mashindano ya kipindi hichi yameandaliwa vizuri, kila mtu analiona hilo. Waandalizi wote wamejipanga na sponsors wote wamejipanga, na tunatarajia hopefully next year wakati sisi ni mabingwa watetezi wa mwendo uwe huu na competitions ziwe hivi hivi, timu nyingi zaidi zitokeze ili mashindano yawe magumu zaidi.
Na mtazamaji, huyo ni Rafael Msofe, guard point wa TMT, naye akitamba kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba kesho Hawezi kupoteza na kuchukua yani hawezi kupoteza, watachukua tu milioni 10. Jamaa wote wawili umewasikia na unaelezeaje mchango wao katika vikosi, tukianza na Josephat Peter wa kwanza.
Ya Josephat Peter bwana mdogo sana, naamini kabisa ukiangalia roster zote mbili, kwa maana usajili wa wale wachezaji 10 10 pande zote, yeye ndio mchezaji mdogo ambao anacheza fainali, kwa maana kwamba age yake iko chini ya miaka 18. Ni mtu ambao ana handling ball bora kuliko mtu mwingine yoyote, kwa maana uwezo wake wa kuushika mpira na kuamua kila atakacho. Ni mzuri sana kwenye feinting, kwa maana mzuri sana pia kwenye dribbling. Ni mtu ambaye ana vitu vingi sana na kipaji kikubwa sana, naweza kusema. Alikosekana kwenye mechi mbili tatu za mchenga wakati wamefuzu sasa kwenda kwenye fainali kutokana na matatizo ya hapa na pale, lakini baada ya kurejea amekuwa na mchango mkubwa sana. Timu inamwamini, inamuona kwamba kutokana na umri wake ana energy nyingi sana, hivyo anacheza muda mwingi sana katika mchezo, amekuwa ni mchezaji bora sana. Lakini pia umemzungumza Rafael. Rafael yeye katika combination yao, kama ambavyo unamfahamu Isiaka Masudi Mzinga, unamfahamu Henry Sondo, unamfahamu Eric Lugora, unamfahamu mtu kama Otto, amekuwa na mchango mkubwa sana kuifikisha timu hapa ilipo. Sasa kwa kuwa kesho anaelekea kwenye mchezo mgumu sana, ninaamini kabisa saikolojia zao wameziweka vyema kuweza kupambana. Tunasema fighting spirit, ile hali ya utayari wa kupambana. Na kuna muda unaweza ukawa unaona kuna vitu vinakuja akilini kwamba uchovu, lakini pale utakapokumbuka kwamba kuna milioni 10, ninadhani ile capacity ya kujituma inaongezeka muda hadi muda. Kwa hiyo ukimwangalia Rafael ni mtu ambaye amefikisha timu hapo toka day one, amekuwa na mchango mkubwa sana. Nimemfuatilia kwa ukaribu sana Rafael Peter.
Na mtazamaji, basi tupate mapumziko mafupi, kisha tutarejea na wewe katika kuzungumzia finali ya Sprite BBall Kings hapo kesho. Mtazamaji wa Hotmix, karibu sasa katika mjadala, karibu tena baada ya kupata mapumziko mafupi. Na tuliuliza swali katika Facebook ya EATV kuhusiana na unaonaje nani ambaye atakuwa bingwa katika mchezo wa kesho. Sasa niweze kusoma maoni yenu, ambapo huyu hapa aitwa Lupangisa. Lupangisa anasema ubingwa kesho Mchenga anachukua kombe mapema, wepesi wao utawabeba. Lakini pia Kiroho Safi Classic anaitakia ubingwa chama langu TMT. Mwingine anaitwa Chimami Hamidu anasema TMT watatusua tu. Huyu hapa naye Noel J Makono wa Umoja Salam Club MK Dom anasema Dom Tanzania anasema kwamba TMT watang'aa. Huyu hapa pia amesema Hot Mix ya kifagilia. Mwingine anasema anaitwa Sharoni Liberi anasema Woza tuko pamoja. Halima Bamiga anasema TMT watachukua ubingwa mapema. Baraka Christopher TMT watachukua ubingwa mapema sana. Erasto Mfikwa kutoka Mafinga TMT lazima waibuke mshindi kwa pointi 75 kwa 80. Huyu sasa ametoa utabiri wake. Tuje kwa Tigana tuangalie kwa haraka haraka, unaonaje mashindano mpaka hivi sasa katika upande tuseme katika eneo kama la uamuzi, uongozi, yani usimamizi mzima mashindano mpaka alipofikia katika finali?
Ya, labda niseme kwamba kama ambavyo unafahamu dhamira ya waandaaji ilikuwa ni kurejesha heshima ya mchezo wa mpira wa kikapu duniani, kwa maana sasa upande huu wa Tanzania. Kwa asilimia kubwa sana waandaaji wamefanikiwa sana, na hata umegusa eneo la waamuzi. Ndio eneo la kwanza la kufanikiwa ni kwenye waamuzi. Waamuzi wamekuwa standard sana, hawana shutuma, wana makosa ambayo yanaweza yakawa ni ya binadamu yote anaweza kuyafanya, lakini kwa asilimia kubwa sana wako vizuri sana. Kwa mfano game iliyokwisha kwa 80 kwa 79, unaona kwamba mwamuzi mtu kama Saidi Hamisi, unaona mtu kama Shabani Mohamedi, unamkuta mtu kama Edwin, wote walikuwa bora sana katika mchezo ule. Hakukuwa hata na kuzongwa wala wachezaji kuweza kulalamika hapa na pale. Na hata baadaye sisi tulijaribu kufanya tafiti yetu ya kina, wachezaji wanazungumzeje timu ya waamuzi, wote walionekana kukubali kile ambacho kinafanya, ule uwezo wa kutafsiri sheria za mchezo.
Basi mtazamaji, ni kesho kuanzia saa 9 alasiri pale katika viwanja vya Don Bosco Oyster Bay, yani mapema sana watu shazi wanadondoka pale kuangalia fainali kati ya TMT pamoja na Mchenga BBall Stars, matokeo akiwa ni 2-2. Kesho ni game ya mwisho, kila kitu kinaisha kesho. Bingwa anapewa kombe lake pale pamoja na zawadi zake, ambapo mshindi atachukua shilingi milioni 10, mshindi wa pili milioni 3 na mchezaji bora MVP wa mashindano atachukua shilingi milioni 2. Unakaribishwa sana, usikose katika fainali ya Sprite BBall Kings. Tigana, tumalizie kwa haraka haraka. Kesho Stars inacheza kwa haraka haraka tu neno fupi, ambapo Botswana hawa ambao Stars ishaifunga bao 2 katika mwezi Machi mwaka huu. Game ya kesho unaionaje?
Bado na imani sana na timu yangu ya taifa. Naamini kabisa mwalimu Salum Mayanga amewaandaa vyema vijana, na hali kadhalika kwa kuwa baadhi ya wachezaji ambao tumekuwa tukiwatumaini ndani ya kikosi cha timu ya taifa wapo nchini. Kwa mfano mtu kama Mbwana Ali Samatta nahodha, mtu kama Simon Msuva, Farid Musa ni baadhi ya wachezaji ambao watakuwepo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo na matumaini sana ya kuendeleza wimbi la ushindi dhidi ya timu ya Botswana.
Mimi naitwa Juma Idi, kwa niaba ya mwenzangu Tigana Lukinja pamoja na wale wote ambao wameandaa show hii ya Hot Mix. Tukutane tena kwa Jumatatu mpaka Ijumaa kama hii leo. Nikutakia weekend njema, sikukuu njema ya Eid el Haji. Bye bye.
Hotmix inadhaminiwa Coca-Cola.
Kwa taarifa za tukio lolote la habari, piga simu.